Milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka.
So this evening tuko hapa, we are thanking God because of the miracle amefanya because of our brother over here, huyu kijana wetu Mary Joy, the country. Watu wengi wamekuwa wakiomba familia, bibi yake ambaye ni msichana mdogo hapa, tunamuona she's a young girl, Chepkoech, bibi yake ako hapa. I need first of all to thank God. I need to thank the group of Mary Joy, not forgetting the director of the school, not forgetting also the judiciary, not forgetting the police officers ambaye tumekuwa tukifanya kazi na wao, not forgetting colleague wa Mr. Elijah. And I keep telling you, and I want to tell you today that leo ni ndugu yako, kesho ni dada yako. No matter what you are doing, and I keep telling you, usifanye kazi if you are police officer over there, if you are in judiciary, if you are wherever you are, fanya kazi bila kuogopa. The only person unafaa uogope, unaogopa Mungu. Huyu kijana tumefanya uchunguzi, hatutaongea mengi maanake kesi inaendelea, but the reason we are doing this is because we've had already, mkiangalia huku Shimo la Tewa tuko na so many and all over in the country, tuko na watu wengi sana ambaye wanaumia, who are suffering and they are innocent. So it is good always, I request our media friends, I request police officers, I request other investigators from government and private, when you're reporting a matter, can you always make sure umeripoti ile kitu inafaa? Can you always make sure umepeana information imetosha? Because as an investigator, as a journalist, you are not supposed to report a case before you investigate and you confirm. I am proudly talking here as a detective, and I'm not just a detective in Kenya, a top woman detective in Africa and globally recognized in the world. Because I did investigation, and I'm happy that I've been able to tell Kenyans, to tell the world. So in case even anything happens, I know the enemy hajalala, maadui hawajalala. Nasikia hata kuna wengine walikuwa wanajaribu kuandika affidavit leo, madam fulani huko wa traffic kujaribu kuoppose kijana atoke. But at the end of the day, as far as case inaendelea, he is not guilty until proven guilty by the court. So Elijah, tunakukaribisha na watu wako wa shule. Me, I bought something small for him, sababu nilifikiria huyu kijana mimi sikuwa nimejua.
Picha.
Sikia nani? Nilisema manake mimi sikuwa najua kijana, but kesi yake ni kesi imefanya nithreateniwe. Mimi mwenyewe nimetishiwa maisha. Watu wengine funny cheap coward wananilocate kwa simu, wanafuata nalala wapi, but me, I don't get threatened. Ile threat mlijaribu 2019, it never worked. The only person who threatened me in my life ni God. Nikifanya kazi sitishwi na binadamu. Kwa hivyo mwache kutishatisha watu. You stop threatening people, you stop intimidation, mwache kumislead the court.
Usikiane hiyo kwanza.
The judiciary, I know, is working hard. We have good police officers in this country. Stop kutumia madaraka vibaya, manake kesho you don't know. Huyu Mr. Rise hapo ako na bibi mdogo, atakuja upate mtoto, na huyu mtoto never know kama atakuja awe kwako ama ole kwako. Kwa hivyo ukiharibia mtu jina, tafadhali, ukijaribu kusingizia mtu because you are greedy, calling yourself names, unasema ni pastor na ile vitu unafanya inafanya watu watorokee Mungu, tafadhali ni makosa. So in short, I'm trying to tell my followers, I'm trying to tell my viewers, niliamua kubuyia huyu kijana zawadi, maanake mimi simjui, nimemjua juu ya hii kesi. Zawadi ambaye mimi mwenyewe secretary ya pahali niko, one thing, mimi naogopa Mungu. So that akiwa nyumbani na bibi yake, kitu kila usiku kabla lale anashukuru. I may be a good investigator, but bila Mungu I'm useless. It is because of my faith in God nimefanya hii kesi na tumeanza, tumeomba Mungu, maombi yetu tunafanya tubarikiwe. So mimi nimembuyia Bible hapa. Sasa piga makofi tuambie Mungu asante. Woo! Hii Bible ndio, it is the word of God na ni kitu nataka kila siku ukilala, ukiamka. I think I can show my followers. I bought him this as a gift ndio awe anasoma, ana seek the word of God, because even if you have money, even if you have what, you can't do anything. Kwa hivyo hii Bible inatu guide on the word of God na ndio imekuwa ikinisaidia na maombi na kuamini Mungu. So this is a gift for me. I think I'll also tell the, manake hatuna time na baadaye mnaona ni late. Tumekaa hapa kutoka asubuhi. Apart tulikuwa wengi, wengine wameenda. I'll also request maybe Mr. Kimani just to say a word. Alafu maybe maombi.
Detective Jane Mugo.
Alafu tuambie Mungu asante. Hata hiyo simu sijui nani wanapiga saa hizi.
Nimekata, nimekata, nimekata.
Wewe kama ni follow wangu unanipigia simu, acha michezo wewe. Acha kuharibu live video. Sawa. Just a word.
Kile ningependa kusema ni kushukuru Mungu sana.
This is the release order. I can show my endelea tu.
Kile ningependa kusema ni kushukuru Mungu sana kwa ajili ya muda huu ametupatia, na Mungu amekuwa mwema kweli.
You can show this. Imekuwa released, it is signed. Na hii ni quote tumemlipia.
Tumepigana hii kitu, shule imepigana hii kitu, na Mungu tukimtangulia Mungu kila kitu itaenda sawa, kwa ajili Mungu hana wakili.
True.
Mungu ndiye wakili wetu, na Mungu ndiye atatupigania mpaka dakika ya mwisho, kwa maana tunaamini Mungu.
Yes. Yes.
Amen.
So, Elijah, please, I know you are spiritually down. By the way, sorry, najua followers wengi naona wakiniuliza hapo live. Elijah ni nani? Elijah ndio huyo kijana. Unaweza vaa mask, eh? Wapi sanitizer? Nilikuwa nimesema watu wakuja na sanitizer. Ndio ule kijana ambaye alikuwa jela gerezani. Will be okay. Pole, it's going to be okay. Pole. Nani alikuwa mwalimu? Kuna mtu alikuwa anaongea ama tumalize? Award. Is this something the manager can talk? No, it's okay. So, anyway, because of time, I want to thank my viewers. I want to thank my followers. Once again, I'm thanking the police officers, the one I've been working with, the Kenya Human Rights, the people I've been working with. I need to thank also the media. Personally, I don't want to mention the ones who are, wacha kupiga simu wewe. The ones who were approached na wakaambiwa run story na wakakataa because walikuwa hawajafanya uchunguzi. I'm thanking you. I want to thank also the police officers waliokuwa watumike kwa kesi wakakataa. So hata tukisema polisi ni ambaye anataka kuwakataza leo, not all police officers were bad. Tukisema ni kweli ama ni uongo? Tukisema judiciary ni mbaya, not all the judiciary that is corrupt. Tukisema kuna watu wabaya, si kila mtu mbaya kwa serikali. So I want to ask the Inspector General of Police, can you kindly take action against police officers wana misuse madaraka? I want to talk to the media houses, the CEOs, the directors of all the media houses in this country, for us to trust you, the trust that you have with Kenyans. Can you take action by giving a suspension to the journalists who have been mentioned today, 2019, and any other time, for being given money, for being compromised and tarnishing the name, good image of your media house? Because not also the journalists who are very bad. Because niko na journalists walikuwa approached wafanya hii story wakakataa. Niko na media, niko na police officer walikuwa approached wakakataa. Kwa hivyo tuache kusema askari wote ni wabaya. Mimi mwenyewe am an investigator, I'm a detective na ninajua nikisema hivyo. So I want to thank you all of you for being there for me, for praying for me, for praying for this young man. Imagine, angalieni kasichana kake, ni bibi yake ni msichana mdogo, hata hajapata hata mpaka mbegu ya kwanza. Sasa mlikuwa mnataka aende akarotie jela for what jamani? So we pray for each other. I want to turn my page very soon to be a TV channel. Because I want to be telling Kenyans, I want to be telling Africa, I want to be telling the world what people hide from you, the truth but people hide from you. The doctors ambaye wanakataa kutumika, the pilots, the drivers, anybody, hata kama ni mkulima, hata kama ni askari wa kushika mlango, hata kama we ni mtu wa bodaboda, usikubali kutumika kudhulumu binadamu. Ile kitu wewe mwenyewe hautaki kutumika ukifanya, usifanyie mtu mwingine. I love you so much and I still want to tell you I am not afraid of anything. The only person who threatens my life is my God, because mimi wakati Mungu aliniita nifanye hii kazi niliitika. Kwa hivyo hizo matisho na hizo mamiti nasikia mko nazo saa hizi usiku, mwache juu hakuna pahali mtaenda. Tuko na evidence ya kila kitu, tunangojea tutoe ushahidi kotini, but the same way mlienda mkaambia wananchi uongo, ndio na sisi tumesema tutumie hiyo mtandao kuambia wananchi ukweli. Thank you so much and God bless you. Sawa sawa. Mmechukua hiyo picha hiyo basi ya Joy, ya Mary Joy. Sawa, tuombe. I think tunafaa tuombe. Can we have one of the teachers lead us with the word of prayer, kindly? Teacher Jane ama Madam Jane, in charge of the school. Let Jane is the
Songa hivi
yes, let her please lead us to the word of prayer. Na tushukuru Mungu. Huyu hata amepiga magoti na sisi si ati anaokoka, lakini ni sawa ama namna gani? I think he's feeling it and he want to thank God. So Teacher Jane, naomba tuombe.
Let us pray. Father, I want to bless you this evening. I want to thank you for the gift of life you have done to us. Tunakushukuru Baba kwa wema na fadhili zako. What you've done to us, Father, we have no words to say. But we are saying thank you. Thank you for the gift. Thank you, Father, because you've done marvelous work in our life. Tunakushukuru Baba. Pokea sifa zote. Tunashukuru. Yesu.
Amen. Twende nyumbani salama na mkilala mshukuru Mungu na mkuwe careful. Mjue adui halali, si ni kweli? Arija hata usikule chakula ovyo ovyo. Unaona mtu anakutuma jela, huyu ni mtu akipata nafasi anakuua ama namna gani? So let us be careful wherever you are, whomever you are talking to, na mshukuru Mungu maanake ni nguvu ya Mungu ama namna gani?